Jina langu ni Dr. Peter Mbae, MCA wa Kabazi katika na kaunti ya Nakuru. Tunaadhimisha shughuli ama siku ya mashujaa, na mashujaa ni siku ambao tumeizoea sana, imekuwa kila mwaka mashujaa, mashujaa. Na huwa mi nasema mara mingi mashujaa haswa si wale watu wanakuwa kwa TV, wale watu wanajulikana celebrities. Mashujaa ni wale watu ambao walifanya kitu tofauti na wengine, na kuna mashujaa wengi kwa vijiji ambao hakuna mtu anawajua. Wale watu walianzisha mashule, wale watu walitoa mashamba, mashule ikajengwa, hospitali huko, wengine wameaga, wengine walifanya vyema mambo ya elimu, mambo ya michezo. Na ndio maana mimi nikakuja na sheria katika bunge la Nakuru, sheria ambayo inaitwa Nakuru County Honors and Heroes and Awards, yani jinsi ya kutambua mashujaa, si kulingana na vyombo vya habari na kulingana na vile watu tunawaona, lakini kulingana na mwananchi yule wa kawaida. Kwa hivyo hiyo sheria ambayo tayari imepitishwa na bunge inangojea idhini ya governor ikuwe sheria, ya kwamba kutakuwa na timu ya viongozi wa kanisa, watu wa utamaduni, watu ya elimu, watu ya sports, watazunguka sub county zote za Nakuru, wakae na vikao, wananchi wakuja waulizwe, we kulingana na wewe ni nani ambaye anafaa kutambuliwa kama shujaa? Na hii kitu pengine ni kaunti mbili peke yake Kenya hii iko na sheria kama hiyo. Tuna celebrate the wrong people sometimes. Wale watu ambao kabisa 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 walifanya mambo hawaonekani kila mahali. So hii kitu imekuwa, ndio maana for me we want to change lazima tubadilishe hii issue ya definition ya shujaa na venye tunawatuza. Kwa hivyo hii sheria ikiingia, ikikuwa sheria, kuna watu watazunguka, tuseme ni nani shujaa, alafu tuseme huyu shujaa atatuzwa kinamna gani. Kama ni barabara, tunataka tuanze kuona mkulima fulani wa kutoka huko mashinani akiambiwa yeye ndiye alifanya kitu ambaye iligeuza maisha ya wananchi wa hapo, yeye akuja kuwe shujaa. So alafu atuzwe. Kama ni wale wazee wetu, wazee ni mashujaa by the virtue that mtu amefikia 70 years aruhusiwe kuja kwa town na gari yake hatachajiwa kupark, kama ni vyoo aingie bure, mambo kama hiyo. Tunataka tubadilishe mambo ya wetu ya washujaa wetu. Kwa siku hii ya mashujaa, matarajio ni kwamba ni kukumbushana tumetoka wapi kama taifa. Hiyo miaka yote kama 50 na kitu, tumetoka wapi kama Wakenya? Na je, katika ukuzi wa nchi tumeidentify aje, tunasoma aje na wale waanzilishi wa taifa? Because hii siku ni yao. Hii siku si ya kuambiwa mambo ya ile mambo mingi namna hii namna hii, ni kukumbushana tumetoka wapi katika nchi. Lakini pia hii Mashujaa Day ni significant kwa sababu ndio ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tutaona akianza sana sana kutoa kusema taarifa ile mambo ambayo amefanya, tumeweza kufanya namna hii, tumeweza kufanya namna hii, na sana sana akijaribu kama kusummarize kusema tulikuwa tumesema hii, tunamaliza hii, itakuwa yake ya mwisho. Kwa hiyo tunatarajia tuone akitaja mambo kadhaa ambayo amefanya na kurudia kidogo ambaye ile anataka kukamilisha katika muhula huu wa miezi ambayo imebakia. Sioni mambo ingine kubwa, kwa sababu haswa tungependa sana Wakenya wangependa kuona ya kwamba wale watu ambao wamechangia uchumi, michezo, ukulima, mambo ya viwanda, mambo ya teknolojia wakituzwa zaidi. Watu wangependa kuona recognition ya wale watu wamesaidia taifa hii. Wengine ni wasomi, wengine ni walimu, wengine ni wanafunzi ambao wametia fora katika maeneo yao. Hiyo ndio expectation ya Wanjiku Mashinani. Na finally tujue ya kwamba Wanjiku anataka amani. The best thing we can give message ende ambayo lazima tuipreach hata kama sisi kama wanasiasa, tujue ya kwamba tutachaguliwa watu wachache sana next year, lakini Wanjiku mamilioni yao au ndio wengi, sisi ni wachache. Lazima tukue mstari wa mbele ya kusema ya kwamba kitu ya kwanza ni amani. Watu Wanjiku apatiwe ruhusa yake, apatiwe wadhifa wake ya kwenda kupiga kura, achague viongozi ambao wanaotaka.